Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuja tena madhabahuni pake katika siku nyingine ya leo, katika namna ambayo yeye mwenyewe ameweza kuitengeneza mpaka tumefika mahali hapa. Kuna wengine haiweza kuweza kuwa rahisi wewe kufika, lakini Mungu amekuwezesha, umeweza kufika na wewe kuja kusikia kile kitu ambacho Mungu ametaka uweze kusikia katika siku ya leo. Hivyo tunasema utukufu na heshima tunampa yeye Mungu wetu anayestahili, aliyetupa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachohitaji ndani yetu ni kuzidi kuweza kumpenda Mungu katika yale yote ambayo tunayaona, katika yale yote ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu. Lakini jambo la msingi sana ni sisi kuendelea kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu hakutegemei tu vile vitu ambavyo ulivyo navyo, lakini ni namna ambavyo wewe moyo wako unaupeleka mbele za Bwana. Unatakiwa uendelee kumpenda Mungu kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu na wale ambao wanampenda yeye. Anasema kwenye Biblia, anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale ambao wanampenda. Kwa hiyo tunataka tuweze kuona maisha, tunataka tuweze kutembea katika namna ya kimungu, tuone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Kitu ambacho kitatufanya tuweze kuonana na Mungu katika maisha yetu ni katika njia moja ya kumpenda Mungu. Tumpende Mungu jinsi alivyo, kama jinsi alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tuzidi kuweza kumpenda Mungu. Na ndio maana siku zote usije kwenye ibada kama tu una shida peke yake. Njoo kwenye ibada kwa sababu una shida na Mungu. Njoo kwenye ibada kwa sababu kila wakati kuna kitu, kuna kiu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Kwa sababu hatuji kwa Mungu kuja tu kumletea shida zetu. Hatuji kwa Mungu kwa sababu tu ile hatuna hela tuje mbele za Mungu tumuombe hela. Sio Mungu, Mungu hayupo kwa sababu hiyo. Japokuwa anaweza akakupa, lakini hayupo kwa sababu hiyo. Lakini kuomba na kusali ni maisha. Biblia inasema ombeni kila siku bila kukoma. Maana yake inatuelekeza kama kuomba na kusali ni mfumo wa maisha yetu. Kama kila siku inatubidi tusali, tuwe na kitu tusiwe na kitu, lakini Mungu inabidi tumuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi tumpende Mungu hivyo hivyo jinsi alivyo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo linasema namna unavyoweza kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho. Namna unavyoweza kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho. Ndio somo ambalo tunakwenda kujifunza kwa muda tulionao huu. Linasema namna unavyoweza kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anayeweza kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho ni mtu wa namna gani? Au ni mtu yupi ambaye anaweza akawa tishio katika ulimwengu wa roho ambao ulimwengu wa roho unaweza ukamuogopa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu anayekuwa tishio haimaanishi yule anayeweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuomba sana kuliko wengine. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anaomba hata masaa matatu akaona kama yeye tayari ndo ameshaweza, au anajiona kama yeye tayari ulimwengu wa roho unaweza kumuogopa kwa namna hiyo. Ukianza kuangalia katika zile tabia au kuangalia shetani waga anaogopa nini kwa watu. Yaani kigezo cha maombi sio kigezo ambacho shetani anaweza kukaa na kiogopa kwako. Kama ile una uwezo hata kuomba masaa mawili bila kukata, unaweza kuomba masaa matatu bila kukata. Hiyo haimaanishi kama shetani atakuwa anakuogopa. Lakini kuna baadhi ya vitu ukiwa navyo shetani anaweza akakuogopa kwa hivyo vitu. Anaweza akaona ukawa tishio kwa namna hivyo vitu ambavyo unaweza ukawa navyo. Na shetani anaogopa mtu mwenye ufahamu. Mtu ambaye anauelewa wa neno, mtu ambaye ana ufahamu wa Mungu. Shetani anamuogopa mtu wa namna hiyo. Kwa sababu kuna wengi huwa tunaomba lakini hatujui tunaombaga nini. Kuna wengi huwa tunakuwa na muda wa kuomba lakini hatuna yale maarifa ya Mungu ndani yetu. Na ndio maana Biblia inasema wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Inajaribu kuweza kutuonesha vitu vya namna hiyo. Shetani hamuogopi tu mtu anayeomba, lakini shetani anamuogopa mtu anayejua anaomba nini. Kwa sababu huwa tunaomba sana lakini hatujui tunaomba nini kwa wakati fulani. Huwa tunaweza tukaomba ili kuonyesha kama na sisi huwaga tunaombaga. Ni vitu ambavyo hata shetani havimtishii hata kidogo. Kwa sababu hata shetani mwenyewe kuna saa anaweza akaingia hata kwenye maombi. Naye akaingia akaomba kama watu wengine, akakaa naye akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haimtishii uwezo wako kuweza kuomba sana, lakini inamtishia ule ujuzi ulionao kuhusu Mungu, kile kitu ambacho unakijua kuhusu Mungu. Kwa sababu tunapofanikiwa katika maisha yetu inategemeana kile kiwango ambacho tunazidi kuweza kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyotujia, yatakavyoweza kukujia. Kwa hiyo funguo ya kwanza kuweza kupata vitu vya Mungu ni wewe katika kuweza kumjua Mungu. Utamjuaje Mungu? Ni bidii yako wewe mwenyewe. Hiyo ni bidii yako mwenyewe kuweza kusoma neno, kutafuta vitu tofauti tofauti vya Mungu. Unapata kuweza kumjua Mungu kwa staili ya namna hiyo. Na kadri unavyozidi kuweza kumjua Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kuweza kujijua na wewe mwenyewe kama Mungu amekuita wewe kuwa nani. Unazidi kuweza kujijua kama Mungu ameweka uwezo gani ndani yako. Unavyozidi kumjua Mungu, vitu vyote kwenye ulimwengu vimefichwa katika kumjua yeye. Vimefichwa katika kuweza kumjua Mungu. Mjue Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema atakavyoweza kukujia. Ndivyo mema atakavyokujia. Maana yake kuvipata vitu vya Mungu inategemea ufahamu wako wewe, inategemea uelewa wako wa Mungu, namna unaweza kutembea naye. Vitu ambavyo unaweza kuvijua kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza kwenye kitu hichi ambacho nakwenda kuangalia kwa muda huu inasema utakuwa tishio pale ambapo utaamua kujua uwezo wa Mungu aliyoweka ndani yako. Utakuwa tishio pale ambapo utaamua kujua uwezo wa Mungu aliyoweka ndani yako. Waga tuko busy sana kuweza kujua uwezo wa Mungu, Mungu anaweza kufanya nini kwenye maisha yetu. Lakini mara nyingi sana waga hatujajiweka makini sana katika hili eneo kujua Mungu ameweka uwezo gani ndani yetu. Mungu ameweka uwezo gani ndani yako wewe mwenyewe. Licha ya kwamba una uwezo ule wa kuomba, lakini Mungu ameweka uwezo gani ndani yako? Uwezo ambao Mungu ameweza kuumbia nao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Tutaanzia kutoka hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Ambao unasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mstari ambao unaweza ukatuonesha kama kuna kitu gani ambacho Mungu ameweza kukiumbia ndani yetu. Ukitazama katika huo mstari utakuta vitu vingi ambavyo unaweza kuviangalia hapo ambavyo Mungu anaweza kumwekea mwanadamu wakati anaweza kumuumba. Na ajenda ya Mungu ukitazama katika ule mstari wa 26 anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ukitazama katika Biblia tofauti tofauti, katika Biblia zingine hizo ambazo zimeweza kutafsiri kwa habari ya Mungu, hizi Biblia za Kiingereza, kuna Biblia ambayo inaaminika ya Amplified Bible ambayo nimeweza kujaribu kuiangalia. Yenyewe inasema Mungu alikuwa anasema tumuumbe mtu kama awe kama sisi. Mungu ndivyo alikuwa kusema, anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii ndio Biblia ya Kiswahili imeweza kutumia neno la namna hiyo. Lakini Biblia ya Kiingereza yenyewe imetumia neno kwa mfano, tumuumbe mtu kama sisi, our likeness, yani awe kama sisi, awe kama Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anamuumba mwanadamu, Mungu alikuwa anamuumba Mungu mwingine ila ambaye atakuwa anatawala katika sehemu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na maana anasema mwanadamu ni mtu mwanadamu, na maana vitu vingine kuweza kuvisema inakuwa ni kazi kwa sababu sio wengi wanaweza kuviamini. Lakini viko ndio hivyo. Ili tunataka kuweza kujijua zaidi, wewe ni mfano wa Mungu na umeumbwa kwa sura ya Mungu. Maana yake kuna uwezo wa Mungu ambao uko ndani yako. Kuna mfanano wa Mungu ambao Mungu ameweza kuweka ndani yako. Kuna vitu fulani ambavyo wakati tunaviomba sana kwenye maisha yetu na hatuvipati kwa sababu tu hatujajua ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Hatujajua. Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo tunaviomba sisi ambavyo hatukutakiwa kabisa kuweza kuviomba. Hatukutakiwa kabisa kuweza kuviomba kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuviamrisha mwenyewe vikaja. Alafu kuna vingine unaweza ukaviomba Mungu aweza akafanya. Lakini mambo mengi ambayo sisi tunakwenda kusogea mbele za Mungu ni kuomba. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anatamani uweze kuvijua, ya kwamba kuna uwezo ambao Mungu amekupa ndani yako ambao ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu tunaposema nguvu za ulimwengu wa roho, zile ni nguvu za Mungu mwenyewe. Yule ni Mungu, sasa nguvu za ulimwengu wa roho ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa sura yake maana yake ni kwamba alikuleta duniani ili uweze kutawala, lakini kwa sura ya Mungu. Kwa mfano wake maana yake amekuumba wewe ni Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maana sababu Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Ukiweza kutazama hiyo relation ya namna hiyo kwamba sisi ni watoto wa Mungu, maana yake hata sisi tuna ile nguvu ya Mungu ndani yetu. Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Na ndio maana kitu ambacho Yesu alitakiwa alikuja kufa msalabani, alifanya kitu kikubwa sana ni kuturejeshea ule uwezo wa Mungu ambao ulikuwa ndani yetu. Ni kurejeshea ule uwezo wa kimungu ambao ulikuwepo ndani yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana anasema wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Na si tumesoma mstari wa namna hiyo? Ninazungumzia vitu vya namna hiyo. Mungu alituumba sisi kwa mfano wake. Ile nguvu ya uwana maana yake ni nguvu ya mfanano ambao sisi tunafanana na Mungu pia. Na ndio maana uhusiano sisi tulionao kati ya sisi na Mungu ni uwezo wa Baba. Na sasa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaonesha yale mahusiano yetu tulionayo na Mungu. Mungu wetu ni Baba yetu. Maana hata kama Mungu ni Baba, maana hata sisi pia tuna ule uwezo wa Mungu ndani yetu. Maana ndio maana Biblia inasema nyinyi hamjui kama nyinyi ni miungu. Tuna ule uwezo wa Mungu ndani yetu. Tuna uwezo wa kuvifanya vitu ambavyo sisi tunaona kama haviwezekani, lakini tuna uwezo wa kuvifanya hivyo vitu kulingana na ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Ukitembea kwa akili ya namna hiyo ukajua kama wewe ni mfano wa Mungu na umeumba kwa sura ya Mungu, kuna baadhi ya vitu kwenye hii dunia vitaweza kusumbua sana, kama ambavyo vinaweza kutusumbua saa hii. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuvijua, unaanza kujua hivi Mungu yeye vitu vyake huwa anafanyaje. Utakuja kugundua kama Mungu yeye vitu vyake huwa havitafuti, vitu Mungu anavifanya kwa kuweza kuviumba. Kwa hiyo uwezo mkubwa alionao Mungu ni katika kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kitu ambacho unatakiwa wewe kujua kitu cha namna hiyo. Kama wewe ni mfano wa Mungu na umeumba kwa sura ya Mungu, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, una uwezo wa kuumba chochote ambacho unaweza kukihitaji.
Kwa sababu vitu vyote ambavyo sisi tunakitaka kiko katika ulimwengu wa roho. Katika kuweza kupata hichi kitu inategemea na ule uwezo wetu sisi wa kuumba vitu. Kuna muda unaweza ukakaa ukaanza kuumba vitu wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kuvitengeneza vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu chimbuko la vitu vyote ambavyo sisi tunaweza kuvipokea kutoka kwa Mungu vipo katika ulimwengu wa roho. Kuna vingine ambavyo Mungu anavileta yeye mwenyewe, lakini kuna uwezo, kuna vitu vingine ambavyo sisi wenyewe tunaweza tukaviumba sisi wenyewe kulingana na ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Chochote kile ambacho unakiona katika ulimwengu wa roho kinatokana na kusema. Yaani Mungu ukiingia katika ulimwengu wa roho hakunaga matofali, hakunaga vitu vya kujengea, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuvifanya duniani kwa kusema. Maana Mungu ukisoma katika Biblia sasa Mungu akasema pawe hivi pawe hivi. Huo ni uwezo wa Mungu ambao anao yeye. Inatuonesha zaidi kama huo uwezo na sisi tunao ndani yetu. Uwezo wa kuviumba vitu na vikaonekana. Inategemea na ule muda ambao tunao sisi wa kuumba vitu, na uwezo wa kukaa kuumba vitu, au ndio ile unaweza ukaona tu hii mbona kama ni ujinga, watu niendelee kuomba mimi mwenyewe. Na hiyo inatokana na akili zetu namna zilivyo, kwa sababu hatutaki kuamini vitu vya namna hiyo. Lakini kati ya kitu ambacho watu ambao wanaamini sana, hao watu tunasemaga ile nchi ya Roma, kwa sababu ndio Biblia zote ambazo zimekaa pale, Biblia za ulimwengu mzima, hii Biblia, kwa sababu wenyewe wana vitabu vingine ambavyo hata sisi huku hatuna. Kuna vitabu ambavyo wenyewe waliweza kuvificha wakasema Mungu ni Mungu wao. Au wa Roma waliweza kuvificha hivyo vitabu. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinakuwa vina siri kubwa sana ya Mungu, namna ya kumjua Mungu. Kwa sababu wenyewe wanajua kama mtu ni Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua vitu vya namna hiyo. Na ndio maana tunasema Mungu, ile sio sala ya Bwana inavyotutambulisha kama Baba yetu uliye mbinguni, inatuonyesha zaidi kama hata sisi pia ni Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hivi inasema kama zinasema Mungu ni baba yetu. Na kuna msemo fulani ambao wanasema sana mtaani, wanasemaga mtoto wa nyoka anazaa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa mtoto wa Mungu alafu wewe usiwe Mungu pia. Hiyo ni uwezo ambao unakuwa upo katika ulimwengu wa roho. Ni ule uwezo ambao unao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuvimba vitu katika ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kusema jambo na likatokea kabisa. Una uwezo wa kusema kitu na likatokea kabisa. Inategemea wewe ufahamu wako na imani yako jinsi ilivyo. Kwa sababu kuna mwingine unaweza kumwambia akaanza mimi wala sio. Akawa tu yeye ni mwanadamu. Na tuna yale maneno ambayo tunasema hii sisi si chochote mbele za Mungu. Wewe ni yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio ukasema mimi, sio kwenda kwa mbele za Mungu kwa sababu mimi ni mjusi tu mbele zako Mungu. Tuna maneno ambayo tunajisemesha maneno ya namna hiyo, lakini ukianza kujua wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Yaani Yesu asingekufa msalabani kama wewe usingekuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kuelewa na kujua vitu vya namna hiyo. Uanze kuelewa vitu vya namna hiyo. Kama kuna vitu fulani ambavyo huwa tunaviomba muda mrefu, tunavitesekea, lakini viko ndani ya uwezo wa vinywa vyetu. Na funguo kubwa katika ulimwengu wa roho, funguo kubwa katika ulimwengu wa roho ipo katika kutamka. Ipo katika kutamka. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwa kutamka tu na vitu vikatokea. Kuna saa huwa tunateseka sana na mazingira, kama sasa hivi tupo katika kipindi cha mvua. Kuna saa nyingine inabidi tuweze kutumia ule uwezo ambao uko ndani yetu. Tunabidi tuweze kutumia ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kipindi cha mvua, na mvua wakati inanyesha muda wa ibada, saa 10 ndio mvua inaanza. Kwa hiyo wao tunasema basi kuna mvua hapa, tunaendaga siku nyingine. Ila una uwezo wa wewe mwenyewe kwa ule uwezo wa Mungu ambao amekupa ndani yako, unaweza wa kuisimamisha mvua ikanyesha muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusemesha vitu vya namna hiyo, ukasema mvua usinyeshe saa hizi, utanyesha baadaye. Huo ni uwezo ambao uko ndani yako. Ni uwezo ambao Mungu ameweza kuweka ndani yako. Kwa sababu ukiangalia sifa za Adam, Adam alikuwa ni zaidi ya mwanadamu, alikuwa ni zaidi ya sisi. Ukitazama tu zile namna ambavyo maisha yake yalivyokuwa, maisha yake Adam na uwezo aliokuwa nao alikuwa ni zaidi ya mwanadamu yoyote ule. Kwa sababu Adam hakuwa katika maumbile ambayo tunayo sisi. Adam alikuwa ni nini? Jitu likubwa. Adam alikuwa na uwezo hata wa kusema na wanyama. Kwa sababu ukisoma katika Biblia utaona kuna mahali ambako Adam na Eva walikuwa na uwezo hata kusema na wanyama. Na ndio maana hata nyoka kuja kusema nao wenyewe hakuona kama kitu cha ajabu. Kwa sababu ni uwezo ambao Mungu aliwapa. Kwa namna ya kawaida wewe unaweza ukaona nyoka anaongea alafu ukakaa ukaanza kumsikiliza. Kwa sababu ni kitu ambacho hata kwenye akili haiwezi kaingia, lakini unatazama hao walianzaje kufanya mazungumzo na nyoka wakaanza kuzungumza. Unakuja kugundua kama hao watu walikuwa na huo uwezo pia ndani yao. Walikuwa na uwezo wa kuweza kusemesha hata wanyama, wakasemezana na tembo walio katika, wakasemezana na nyoka. Na ndio maana akikuwashangaza sana. Na ndio maana uone kwenye Biblia sehemu wakishangaa nyoka anapokuja kusema Mungu amesema mzia, uone wakishangaa kama huyu nyoka amewezaje kuongea. Unakuja kujua hawa watu walikuwa na uwezo wa hata kusema na wanyama. Na huo uwezo Mungu pia ameuweka ndani yako. Unapookolewa na Mungu, unapofanya ile sala ya toba, Mungu anapokurejesha mbele zake, uwezo wa kwanza ambao anakuweza kukupa ndani yako ni ule uwezo wa Mungu. Na Mungu katika uwezo wake yupo katika huo uwezo pia. Unaweza kusema na mnyama yote bila kukusikiliza.
Inategemea na wewe na imani yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kusema na mnyama yote yule akasikia. Una uwezo wa kusema, na maana kuna saa nyingine tunawapa hata mbwa majina na mbwa anajua kwamba hili ni jina lake. Na wewe ukamwambia yeye mbwa toka, anaweza akafanya vitu vya namna hiyo. Maana mbwa ana uwezo pia wa kuelewa wewe, ana uwezo wa kufanya vitu vya namna hiyo. Mnaweza mkaelewana. Hiyo ni namna ndogo tu ya kujua ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Unataka kuweza kufanikiwa pia kwenye hii dunia, lazima uwe ujue huo uwezo. Una uwezo wa kuumba, una uwezo wa kufanya hivyo vitu. Adam pia alikuwa na uwezo mwingine, Adam alikuwa, nimesema alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Adam alikuwa haumwi. Adam alikuwa hana udhaifu wowote ule. Na ndio maana sisi katika kitu ambacho sio cha lazima sana kwa mwanadamu ni kuumwa. Wewe unaweza kuamua ukakata bila kuumwa. Inategemea tu na imani yako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengine wameshaona kama magonjwa ni sehemu yao. Unaweza kumkuta mtu akasema mimi hichi kisukari hichi ndio cha kwangu hichi. Cha kushuka ndio cha kwangu. Yeye tayari ameshajipa na kisukari chake cha kushuka. Mtu kama unataka kumwambia Mungu, hata Mungu anaweza kufanya usiumwe. Hata wewe mwenyewe pia, wewe hivi vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako wewe mwenyewe pia. Na tuna yale maneno ambayo tunasema sisi kuumwa ni ibada. Hii ukiumwa ndio ibada, na mkumbuka Mungu akuumwa. Unaweza kukaa bila kuumwa. Adamu alikuwa ni mtu ambaye haumwi kabisa. Alikuwa hana udhaifu wowote. Yeye alikuwa anakula matunda kwa sababu tu ya kuzidi kuweza kumjua Mungu, kwa sababu chakula ambacho alikuwa anakula Adamu kilikuwa sio chakula cha kumfanya kama yeye aweze kuishi. Kwa sababu alikuwa ni tayari ni zaidi ya mwanadamu, alikuwa na uwezo wa kuishi tu hata bila kula. Lakini alikuwa anakula matunda kwa sababu ya kuendelea tu kumjua Mungu. Mungu aliweka ujuzi, anasema ujuzi kuna ilikuwa ni miti, ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi alikuwa ni ujuzi wa mema. Ulikuwa ni mtu na ulikuwa ni hivyo, ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio huo chakula ambacho alipewa Adamu kuweza kula ili aweze kumjua Mungu katika mema yake. Na mti mwingine ambao mti ambao wa mabaya, ule mti wa kula mabaya ulikuwa unamfanya Adamu pia aweze kuweza kuyajua mabaya. Na Mungu alikuwa hataki mwanadamu aweze kuyajua mabaya kabisa. Mungu alikuwa hataki kuweza mtu mwanadamu aweze kuvijua vitu vya namna hiyo. Adamu alikuwa anakula chakula kwa sababu hiyo ya kuzidi kuweza kumjua Mungu, na sio kwa sababu ya ishi au apate vitu fulani. Na tunakuja kujua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Ukianza kuvijua vitu vya namna hiyo, hata kuumwa inakuwa ni kazi. Yaani wewe ukiamini tu kama unaweza ukaishi bila kuumwa, unaweza ukata bila kuumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naamini vitu vya namna hiyo. Naamini vitu vya namna hiyo, na sio kama siumwi. Kuna saa nyingine inaweza kaja hata kaoma akapiga, lakini najua kama sio mpango wa Mungu mimi niumwe. Kwa nini niumwe? Nilikaa nikaanza kufuatilia mtumishi Mwakasege, nikaanza kufuatilia tangu nimemfahamu mimi, nimetazama semina zake, anatangaza na semina, lakini siwezi sikia hata siku moja anasema mwalimu anaumwa, semina tumeahirisha tutafanya siku nyingine. Kaza kujua hivi watu kwa nini hao wengine wanaweza hata wanapanga hata vitu vya mwakani, wanapanga hata vitu vya miezi 6 ijayo, anasema mimi nitafanya semina Mwanza sijui mwezi wa 6 mwakani, lakini na anakuwepo katika hiyo semina na anaifanya kabisa. Hajasikia kama anasema Mwakasege amesema kichwa kinauma, kwa hiyo semina tunaahirisha tutafanya miezi 3 baadaye. Hujaisikia vitu vya namna hiyo. Unakuja kuna mtu ana ujuzi fulani kuhusu Mungu. Huyu mtu kuna kitu anakijua kuhusu Mungu na ndio maana hapana vitu vya namna hiyo. Lakini kwa nini sisi tunaumwa? Kwa sababu tumevipa nafasi ugonjwa na pia tunapenda pia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayapenda pia magonjwa, tunayakumbatia magonjwa kama haya magonjwa sisi ni sehemu yetu. Lakini una uwezo mtu wa kuishi bila magonjwa na ukaishi kabisa na usiumwe. Hata mafua, yani hata mafua yasije kabisa. Una uwezo wa kuishi vitu vya namna hiyo. Ukitembea katika mfano wa Mungu na sura ya Mungu, na ukijua ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Ukajua ule uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Na uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako ni uwezo mkubwa kuliko wewe unavyoweza kufikiria. Ni uwezo mkubwa kuliko wewe unaweza kufikiria ule uwezo wa Mungu ambao amekupa ndani yako. Nimesema pale unaweza kufanya vitu ukaumba vitu katika ulimwengu wa roho kwa kuvisema tu. Na ndio maana unaweza kugundua kama maisha yetu mengi jinsi tulivyo inategemea na sisi vile vitu ambavyo tunavisema katika maisha yetu. Vile vitu ambavyo sisi tuna kawaida ya kuweza kuvisema katika maisha yetu ndivyo vinaamua sana maisha yetu jinsi yawe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mstari mmoja tuangalie Mithali 14:23. Mithali 14:23. Mithali 14 mstari wa 23 tunasema, katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kawaida ya kuweza kujiumbia vile vitu vibaya tu yani katika maisha yetu. Na maana ni mara chache sana utamkuta mtu anajisemea mema katika maisha yake. Sisi ambacho kitu ambacho tunavipa kipaumbele ni katika kuweza kuyasema yale mabaya tu katika midomo yetu.
Na ndio kitu ambacho kinaweza kutufanya kama tushindwe katika maisha yetu. Na ndio maana unakuta kila mtu analalamika hivi, maisha magumu, maisha magumu. Hili ni kauli mbaya sana katika mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama maisha ni magumu, lakini wewe usije ukasema kwa kinywa chako maisha ni magumu. Kwa sababu unapokuwa unasema vitu vya namna hiyo, unakuwa vinampa hata fursa shetani. Saa nyingine hata wewe mwenyewe unaweza ukajiumbia vitu vya namna hiyo. Kama maisha ni magumu, wewe mwenyewe ukaanza kusema, "Eh bwana, saizi maisha ni magumu. Saizi hela ngumu bwana." Ukaanza kujisemea vitu vya namna hiyo. Usije ukasema vitu vya namna hiyo. Hata kama huna hela mfukoni, lakini usije ukasema hela ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe una ule uwezo wa Mungu ndani yako. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvisema na vikafanyika katika ulimwengu wa roho, unajua au hujui, vikafanyika vitu kwa staili ya namna hiyo. Kwa sababu ulimwengu wa roho hautegemei wewe unajua au haujui ndio visifanye. Kama ukikiri kama maisha ni magumu, ulimwengu wa roho unaweza ukapokea hilo neno na ukaishi maisha magumu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unataka uweze kuweza kuishi maisha fulani, lazima uweze kujitamkia kwanza mwenyewe pia. Uachane na hayo maneno ya kuweza kutamka maisha magumu. Utamkuta mtu kwenye biashara yake amekaa anaanza kusema saizi wateja hamna. Yaani mwenyewe tu anaanza kujisemesha saizi wateja hamna, tunadunduliza. Yeye mwenyewe anajisemesha maneno ya namna hiyo. Maana yake tayari kuna neno ambalo linaweza kupokea katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni sehemu ambayo ipo serious sana kuweza kupokea yale maneno ambayo wewe unayasema. Kulingana na jinsi ambavyo Mungu alikutambulisha wakati Mungu anakuumba wewe. Mungu alipoweza kutambulisha anasema alikutambulisha kama mtawala. Ukisoma hiyo Mwanzo, ukisoma Mwanzo hiyo Mwanzo 1:26 anazungumza pale. Akavitawale. Kwa hiyo Mungu alikutambulisha duniani kama mtawala. Kwa hiyo kila kitu kwenye dunia, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina uwezo wa kusikiliza wewe kila kitu ambacho unakisema. Aidha wewe mwenyewe unajua au hujui kama ulimwengu wa roho unakusikiliza. Na ndio maana kuna maneno ukiweza kuyasemesha, ukaanza kujisemesha, yale maneno kwenye ulimwengu wa roho yanaanza kuja kufanyika tanzi kwenye maisha yako. Kipo kuna sura moja ya kwenye kitabu ya Mithali inazungumza na sasa maneno yanaweza yakafanyika tanzi kwa mtu, yale maneno ambayo umeweza kujisemesha yakawa tanzi kwako, yani wewe mwenyewe ambao umeweza kuyazungumza. Na ndio maana lazima uweze kujifunza vitu vya namna hiyo, kusema maneno mazuri kila wakati. Kuwasemea hata watoto wako maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unaona kama darasani amekuwa wa mwisho, usije ukamsemesha maneno magumu ambayo yanaweza kumfunga kabisa katika ulimwengu wa roho. Usizungumze maneno ambayo yanaweza yakapokelewa katika ulimwengu wa roho kama ni, kwa sababu wewe kitu chochote ambacho unakizungumza kinapokelewa katika ulimwengu wa roho kama tunasema kama ajenda fulani. Kwa sababu ulimwengu wa roho unakutambua. Malaika wapo katika ulimwengu wa roho wanakutambua wewe kama Mungu duniani. Na ndio maana Mungu anasema tumuumbe kwa mfano wetu. Maana yake Mungu alikuwa anaweza kuumba mtu ambaye atamwakilisha Mungu kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uweze kujua vitu vya namna hiyo. Lazima uweze kubadilika namna ambavyo unasema. Yale maneno yako ambayo mwenyewe unaweza kujitamkia. Usijitamkie maneno ambayo unajua haya maneno yanaweza kunifunga katika maisha yetu. Waka tunajisemesha maneno mengi, waka hatujui maana ambayo au hatujui vitu ambavyo vinaweza kufanyika kupitia haya maneno katika ulimwengu wa roho. Waka kasangia kwamba tunasema tu ili niseme. Lakini usifanye kitu kosa la namna hiyo. Ukajitamkia maneno ambayo anaweza akaja akafunga maisha yako moja kwa moja. Ukajitamkia maneno ambayo anaweza akafanyika laana kwenye maisha yako. Wewe muda wote jitamkie maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia una uwezo wa kuumba kwa kutumia kinywa chako kulingana na uwezo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Una uwezo wa kuumba. Una uwezo wa kusema chochote katika ulimwengu wa roho na kikafanyika. Huo ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako wewe mwenyewe. Una uwezo wa kuvisemesha vitu na vikafanyika. Una uwezo wa kuvitengeneza vitu na vikatengenezeka. Ile kulingana tu na ufahamu wako jinsi ulivyo. Na ndio maana nimekuambia somo ambalo linasema hivi, linasema namna ya kuwa tishio. Shetani anamuogopa mtu sana, anamuogopa mtu ambaye ana uwezo wa kuumba na anajua mimi nikitamka vitu vinafanyika. Shetani anamuogopa mtu wa namna hiyo kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaweza kumzuia shetani na kazi zake. Mtu ambaye ana uwezo na anaelewa vitu vya namna hiyo. Ni mtu ambaye anaweza hata akazisimamisha hata kazi za shetani azifanyike. Mtu ambaye anajua yeye ni nani, anajua yeye ni Mungu na uwezo wa namna hiyo. Kwa sababu kuna watu ambao yapo katika ulimwengu wa roho ambayo yanatumia huo uwezo vibaya pia. Kwa sababu hata wachawi wenyewe wanajua huo uwezo kama mwanadamu anao. Hata shetani anajua, lakini kama